Wanasema jini limetoka mganga hoi hapo nchini Botswana. Baada ya kupiga on target moja tu na kuzaa goli moja kwa moja limewasaidia wao kutoka na point kutoka pale Botswana. Mlivyotazama mchezo kama nyi watani wao, tumeona tuhuma zimekuwa nyingi kwamba hamna mpira waliocheza, walikuwa wanashambuliwa dakika zote 90, wale wapinzani wako upande wao. Nyinyi kama watani wao mnapoona watani wenu wanacheza vile, mnakuwa mna kipi cha kuwaambia, kwa sababu tunatamani kuziona timu zote za Tanzania zikifanya vizuri kimataifa?
Ni kweli tunatamani kuona timu za Kitanzania zikifanya vizuri zote kimataifa, lakini ufanye vizuri sawa ukiwa na uwezo wa kufanya vizuri, si umeelewa? Anachokionesha Simba ni jinsi gani anavyokuwa, yani anavyowaaminisha watu kwamba amefeli kwenye usajili, lakini pia amefeli kwenye kuendelea kukaa na wachezaji wasiokuwa na quality ya kuhujumu pale, ya kuhudumia pale ndani ya Simba Sports Club. Simba tumekuwa tukiwaambia mara kwa mara sisi kama watani zao, hamna timu ya kushindana, sio ndani wala nje ya nchi.
Kwa unataka kutuambia na kwenye mwaka huu wamefeli hadi kwenye sajili.
Hamuna wachezaji wa kushindana ndani wala nje ya nchi. Wamefeli, na hata mwaka jana walifeli. Tunachomshukuru walipojifichia ni katika kumuonea Stellenbosch na kuwafanya wakaingia fainali, na ndio maana fainali wakaenda kuumbuka. Sio, umenielewa? Fainali kilichoenda kutokea ni kuumbuliwa tu kwa Simba, kwa sababu alipita kwa uzuluma za kumtoa Stellenbosch, lakini Simba haikustahili msimu jana kuingia hata nusu fainali, lakini pia kwenye ligi ya hapa ndani haikustahili hata kumaliza nafasi ya tatu. Tumeshuhudia mechi 8 za mwisho Simba zote amewekwa mgongoni na marefarees. Mechi zote zilikuwa zina kelele kwa waamuzi. Mechi zote timu zilikuwa zinalalamika zikicheza na Simba zinahujumiwa. Mechi zote zilikuwa na madudu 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 na maamuzi ya ovyo kwa waamuzi. Kwa hiyo hiki ninachokiona ambacho nakionyesha, sisi wanayanga tulishakiona mapema sana, tukaamini labda pengine anaweza kufanya vizuri katika dirisha la usajili, lakini nimekiona kwamba hakuna alichokifanya. Si umeelewa? Anaendelea kuwaamini wachezaji ambao hawana uwezo wa kuifikisha Simba popote. Mchezaji ambaye wewe unampigia kelele, unamwamini, alafu hawezi kumaliza dakika 90 akiwa bora, sio mchezaji. Sijai kumuona Mpanzu akimaliza dakika 90 akiwa bora.
Nataka kutuambie Maema naye yule wamepigwa.
Pale ndugu yangu, yani pale waende tu wakachukue hela yao. Yani warudi wakachukue hela yao. Kwa Maema pale wale wameletewa fuko ambalo yani wameuziwa mbuzi kwenye gunia.
Lakini kuna
Jina la Mamelodi limetumia kuchukua hela ya Simba, lakini sio quality ya mchezaji.
na tumeona pale kuna wachezaji wengine kama kina Selemani Mwalimu wanapata nafasi, na mechi ya jana kwa bahati mbaya hajapiga hata on target.
Ndio nakwambiaje, hata Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye anahitaji kukua, lakini sio mchezaji ambaye tayari yuko complete, na ndio maana umemuona ameshindwa Wydad na amerudishwa huku. Kwa sababu gani? Bado anahitaji kukua. Yani yule ni mzizi wa miaka miwili nyuma, ndio unavyomuona Selemani Mwalimu. Anahitaji kupewa muda, anahitaji kukua. Na je, anakuwa katika mazingira gani? Mazingira sahihi, sio kama yale ya Simba. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida, amecheza timu gani kubwa Bongo?
Ametokea Fountain Gate.
Asa Fountain Gate kwenye mpira wa Bongo ni nani? Kwa mna tunashuhudia kabisa Selemani Mwalimu ni zali la mentali likamfikisha kule, na ndio maana papo akaondoka haraka iwezekanavyo akarudishwa Bongo. Watu wakaona kabisa wewe hujakizi vigezo, na ndio kitu kinachoonekana sasa. Je, Simba wataweza kumtengeneza na kumjenga Selemani Mwalimu kwa wale makocha waliokuwa nao, kwa benchi lao la ufundi waliokuwa nalo, na kwa wachezaji waliokuwa nao? Timu inawategemea kina Motale wa kutengenezea Selemani Mwalimu, kina Mpanzu wa kutengenezea Selemani Mwalimu. Mzize alitengenezwa na kina Pacome, alitengenezwa na kina Aucho, alitengenezwa na kina Maxi Mpia Nzengeli, sio alitengenezwa na kina Stephane Aziz Ki. Sasa hao watu Simba hawapo. Mwalimu atatengenezwa lini? Pengine inawezekana ana kitu, lakini je, kinahitaji kutengenezwa?
Sawa, ulivyozungumzia masuala ya kiufundi hapa nimekumbuka kuna tetesi. Saizi tunakoelekea zinakuwa sio tetesi tena. Kwamba kocha Fadlu anaondoka pale Msimbazi, na sababu kubwa ya kocha Fadlu kuondoka inasadikika ni kwamba nyinyi watani ndio mmemfukuza baada ya kupoteza kwenye game ya Ngao ya Jamii.
Sitoshangaa ikiwa sisi ndio sababu, kwa sababu amecheza mechi 4 na Young Africans, amepigwa zote na hajaweza kupata goli hata moja. Sawa, kwa kama kocha lazima ujiulize, sawa nafungwa basi hata niweze kuscore, lakini ameshindwa kutengeneza hata goli moja.
Kwa hiyo hiyo inawezekana, sisi hatutoshangaa ikiwa ni sababu, lakini pia naona ni jinsi gani wanavyoendelea kujitekenya na kucheka wenyewe, kwa sababu Simba sio tu kocha. Simba madudu ni mengi sana, yani ni mengi sana, yani pale kwenye ile timu ina madudu mengi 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 mengi.
Hapo nataka kutuambie kocha hiki ni kichaka tu amejificha.
Kichaka kuna watu wamejifichia kwa Fadlu Davids, lakini kuna madudu mengi sana pale kwenye Simba.
Wewe unahisi pale madudu wao yako sehemu gani? Yaani utupe brief hapa ili wao wajue kwao.
Mimi binafsi kama mtu wa mpira sijawahi kuuamini uongozi wa Simba hata siku moja.
Mangungu chuma kabisa.
Sijawahi kuuamini uongozi wa Simba, sio Mangungu. Afu kwa nini mnamtaja tu Mangungu?
Kuna kina Magoli, kuna kina Magoli pale.
Mangungu kwa Simba ni na nafasi ndogo sana. Simba inayoanza ni bodi ya wadhamini ndio inayoanza. Mangungu anafuata.
Hapo Mangungu tunamuone.
Yeye ni mdogo na yeye ni mwenye makamo, sawa? Makamo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mangungu. Kwa hiyo yeye hana say, hana power yoyote. Kwa nini mnamsema Mangungu?
Kwa tumseme Magoma, Babla na wengine kama hao.
Anzeni kudili nao, anzeni kudili nao kabla mjamfikia Mangungu. Simeelewa. Ile timu structure ya uongozi tu kwanza imekaa ovyo, haieleweki. Kila mtu pale ana mamlaka. Kila mtu pale ni chawa, watajiri. Yaani pale mimi kusema la kweli na mimi nafurahi kuona wakiendelea kwa vile, kwa sababu sisi Yanga wanakuambia hivi, vita vya panzi furaha kwa kunguru. Yaani wao waendelee kuzozana zozana, sisi ndo furaha yetu. Haiwezekani timu iko misi, taarifa zote sisi huku tunazo.
Na nyinyi mnazitolea wapi hizi?
Jiulize, wameingia mkataba na Jayrutty, lakini jezi zao, matisheti yao, kit zao zote zimejaa nani?
Nataka kujua. Na ndio ilikuwa swali linalofuata.
Diadora.
Dola dia dola.
Kwa hiyo ina maana Jayrutty alikuwa dalali au? Mimi ndo najiuliza. Yaani kuna vitu vingi sana ndani ya Simba Sports Club. Kiukweli wanahitaji msaada kwa sisi watani tuwasaidie.
Kwamba unataka kutuambia, unataka kutuambia na kwenye ule mkataba wa bilioni 38 pale umechakachuliwa, kuna watu wawili pale wameingia kwenye contract bila kujua.
Inawezekana wajinga si ndo wali wao. Wajinga ndo wali wao. Washakuwa wajinga, kwa kuliwa lazima.
Lakini nyinyi kama watani wa jadi mnapoona ndugu zenu wanapotea kama vile nyinyi ndio wa kuambia.
Shida sasa viburi, hawataki kufundishwa, hawataki kujifunza, na ubaya washabiki wao machawa. Wakishapewa bahasha tu wanasahau, hawaongei. Wote hao wamejaa uchawa, ndio maana unakuta wanashindwa kuisaidia timu yao. Si umeelewa? Haiwezekani yanayoendelea Simba sasa hivi ni mambo ya ovyo ya ovyo ya ovyo ya ovyo. Sisi wana Yanga tunafurahi, tunataka muendelee hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo muendelee.
Waendelee kuteseka.
Sisi GSM anatia mzigo, engineer anatumia.
Yes.
Anachukua mchezaji, sawa? Anatengeneza facilities bora, anatoa posho kwa wakati, sawa? Anahakikisha technical staffs ya Young Africans pamoja na staffs wengine wanapata saiki zao kwa wakati, sawa? Watu wanakuwa na mapenzi, watu wanakuwa na uzalendo na timu, lakini pia anaweka umoja kati ya Young Africans, uongozi, wachezaji na mashabiki. Tume wote tumekuwa na kitu hiki kimoja. Hiyo yote ni kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa Young Africans, lakini haya mambo huwezi kuyakuta kwa wenzetu.
Kwa nataka kutuambie kwa namna ambavyo wao kule mambo yanavyoenda kwa saizi. Zile Yanga mlivyosema mnaweza kushinda mara 10 mfululizo bila yeye kupata ushindi inaweza kwenda kutokea.
Linawezekana kabisa, kwa sababu zimebaki tatu tu. Kwa sababu tarehe 10 mwezi wa 12 lazima nimpige.
Zimebaki
Kwa timu alikuwa nayo mwezi wa 12 lazima nimshenyete, lazima nimpige tena.
ni kabla ya Christmas
Kozi za kwanza zimebaki tatu. Na tuliwaambia kocha wao afiki kabla ya Christmas, huyo hapa kasepa.
kwamba Oktoba hajatiki.
Hajatiki Oktoba. Yaani hata Oktoba ya mama hajaweza kutiki Fadlu. Yaani Fadlu Oktoba ya mama tu imekushinda kutiki. Simba wana hali ngumu sana. Yaani Simba mna kila sababu za kuchutama. Muungwana uchutama. Chutama, jifunze kwa Young Africa. Mnayopitia mnayataka wenyewe kwa sababu ya viburi mlivyokuwa navyo. Hamna idara ya habari kama Young Africans na mnagoma kujifunza. Hamna viongozi kama Young Africans na mnagoma kujifunza. Hamna mashabiki kama Young Africans na mnagoma kujifunza. Hamna quality players na wachezaji wanaoweza kuibeba na kuinua Simba na hamtaki kujifunza.
Kwa mnataka mseme waje kama vile vilabu vingine ambavyo vilitoka Kongo wakaja pale kusoma Jangwani.
Waje, amekuja hapa TP Mazembe amekuja. Wamekuja watu sio wametoka wapi tena, zimekuja timu kama tatu vimekuja kujifunza kwa Young Africans.
Vilabu vingi sana vimekuja hapa.
Sasa cha ajabu yeye anashindwa kujifunza. Wanakalia kiburi na jeuri, tutawashenyeta mpaka tuwashenyete tena. Yaani kwa kiburi chenu tutawashenyeta mpaka tuwashenyete. Eti wameenda kumchukua Babla. Yaani kweli, yani Babla ambaye kategezea nafasi za juu pale hayupo hata.
Wanasema ndo mbaya wenu yule aliwazuia mshinde nini ligi.
Sasa Babla akaja kama nani?
Mjumbe wa bodi.
Sasa mji wa bodi ana nini? Yaani maana yake wanaendelea kuwajaza masabanga pale. Madalali wanaendelea kujazwa pale.
Kwamba wanajaza wapigaji.
Yaani ile timu kila mtu chukua chake kimbia, kila mtu anajifanyia anavyotaka yeye.
Sasa sisi tulishatoka huko, mfumo wa mabadiliko, transition, Engineer Hersi, GSM wametupitisha mfumo wa mabadiliko, tunaona manufaa yake Yanga. Tunaona kuanzia uwekezaji Young Africans katika timu ambayo kila siku mikataba watu tunasaini mikataba, watu wanaweka hela ni Yanga. Kwa sababu gani? Klabu logo yake inapewa thamani na idara ya habari ya Young Africans. Idara ya wanachama Young Africans inafanya kazi kubwa, inasaidia mapato kwa klabu, lakini pia inawaweka wanachama au mashabiki wa Young Africans karibu na timu yao. Si unanielewa? Hivyo vitu vyote vya kujifunza. Leo hii engineer akatuletea wataalamu wa AI in football, yani akili bandia katika mpira.
Kutoka Uholanzi.
Hii inakuja kusaidia katika masuala ya video analysis. Si unaelewa? Sisi leo hii Young Africans tunaweza kupredict vitu kibao. Tunaweza kupredict the movement of the players, sawa, kwa kutumia videos and computer. Leo hii tunaweza kupredict hata injury risk ya mchezaji kupitia ile nini mambo ya nini AI in football. Umeelewa? Tunaweza kuangalia strengths and weakness of the players kupitia AI. Hivyo vitu vyote sisi tunajifunza, na kiongozi wetu kila siku anapanda ndege, anasafiri kuhakikisha anaenda kuchukua maujuzi sehemu mbalimbali. Wao wamekaa hapa Mangungu, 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 mtamsema Mangungu, mwisho wa siku mnashtuka 10 mfululizo.
Sawa, watani wenu inasadikika wameenda kumchukua yule kocha kutoka Singida, Gamondi, kocha ambaye alibahatika kupita kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kuifanikisha katika mafanikio makubwa. Miongoni mwa mafanikio ni kuipeleka robo finali, lakini pia kumfunga mtani mara tatu mfululizo. Umeona? Hamoni kama hii inaenda kuwa mwiba sasa kwenu, maana anaijua Yanga nje ndani.